Nakujali na ninakupenda na kila wakati ninakutakia mema, ndio maana nakupatia bao la asubuhi. Kwamba kitu cha kwanza shiriki nasi kwenye nafasi ya kuweza kutupiga jeki ili tuweze kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri, nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450852178 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Unaweza kutuandikia barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com iwapo basi ungependa kutangaza pamoja nasi biashara ama kuandaa ama kuleta vipindi ambao utalipia na namna hiyo na namna hiyo. Tunahitaji uweze simama nasi katika njia tofauti ambazo unaweza ili kufanikisha yale ambayo Mungu ametaka tuyafanikishe kupitia tu njia hii. Haya, sasa nakupatia njia tano kwenye bao la asubuhi, njia nguzo tano kubwa zinaoujenga mfumo wa nguvu za kiroho. Kuna nguvu za kiroho msikilizaji, na kuna nguzo tano, ile mihimili tano kubwa inayojenga mfumo wa nguvu za kiroho. Kitu cha kwanza ni mahusiano yako na Mungu, mahusiano na Mungu. Kitu cha kwanza ndio hicho. Kitu cha pili neno la Mungu. Ya, kitu cha pili neno la Mungu. Ya, kitu cha tatu maombi yako binafsi. Wewe unaomba vipi binafsi? Kitu cha nne kufunga, wakati ambapo unafunga. Kitu cha tano kuwa chini ya uongozi wa kiroho. Lazima uweze kuwa na spiritual father, spiritual parent ambaye atakuguide katika safari ya katika siku ya leo kwenye bao la asubuhi. Wacha nikazungumzie nguzo ya tatu hii. Maombi yako binafsi. Maombi yako binafsi. Kazi kubwa ya maombi sio kukusaidia kupata vitu. Najua watu wanapenda sana kusema naomba lakini haijatimia, mbona nasubiria, nimeomba, nimeomba. Ya, kazi kubwa ya maombi sio kukusaidia kupata vitu unavyo vihitaji kutoka kwa Mungu, hapana. Ya, sio kila wakati unaenda mbele za Mungu unataka cash out, hapana. Bali ni kukusaidia kuendelea kufanana katika asili na Mungu aliyekuumba. Unaendelea kufanana katika asili aliyokuumba. Ndio sababu ya kuweza kuomba. Ndio kila mtu unasikia kila wakati naingia mlimani kuomba, hata kama ni dakika 5. Ya, hata wakati mwingine unapokuwa kwenye barabara unatembea, wacha kutembea ukitupatupa macho, tembea ukiwa mtu ambaye una intercede, unaomba. Ya, wakati ambapo uko kwenye gari unasafiri. Ya, sio wakati sasa ndio unachukua vyakula. Watu wanapenda sana kukula, wanapenda kudish, wanapenda kumumunya. Sasa ndio anafungua soda lake, manjugu pale, karanga. Ya, wakati ambapo inabidi, wakati huu ndio inabidi uweze kusoma neno la Mungu na kuweza kuintercede kwenye safari ile. Kazi ya maombi ni kukubadilisha ili ufanane na unayemuomba kimamlaka na kiutendaji. Ya, kazi ya maombi ni kutaka kufanana na Mungu. Kazi ya Mungu ni ya maombi ni kutaka kuweza kutembea katika misingi yake. Ndio maana naomba. Ndio maana Yesu na Musa walipotumia muda mwingi kwenye maombi, matokeo ya maombi yao yalikuwa ni kubadilishwa, wanaonekana hadi wanadamu wenzao wanaogopa. Soma kwenye kitabu cha Marko pale hivi 9:2-5 na Mwanzo 34 29 30. Every time unapoenda mbele za Mungu kuomba, at least kuna vitu ambavyo vinabadilika katika ulimwengu wa roho, vinabadilika. Kadiri unavyoendelea kukaa kwenye maombi, ndivyo unavyozidi kufanana na Mungu, na ndivyo wanadamu wa kawaida wanavyozidi kukuogopa na kukuhofia. Kwa sababu una ile magnet, umeingia kwenye, wakati unachukua simu na charge, si unapata inapata power. Wakati ambapo kila wakati unaomba na kufunga na kusoma neno la Mungu, hapo kama una recharge, unaingia kwenye eneo la kurecharge, unakuwa na nguvu. Kazi nyingine ya maombi ni kukuhamasisha, kukuhamisha kutoka kwenye ulimwengu. Ndiyo maana Yesu alipoomba kulikuwa na viumbe wasiokuwa na mwili wa nyama wakamtokea Musa na Eliya. Vile vile ukiangalia, ya maombi yanakusaidia kupata access. Na nimesema hapa sijui wakati fulani kwamba kuna vifunguu, na hata narudia kwenye maeneo kwamba maombi yanakupatia kupata access ya ulimwengu wa roho. Ya, unapata access. Ukiwa na kifunguu utakuwa na access ya kuingia ndani. Ukinyimwa kifunguu utakuwa na access ya kuingia kwenye hiyo nyumba. Ya, mara nyingi wakati ambapo unanyimwa kifunguu hauwezi kuwa na access. Unapofungiwa gate hauwezi kuwa na access ya kutoka ama kuingia.
But the moment unakuwa na access ya kutoka na kuingia, hiyo inamaanisha kwamba una vifunguu, una vitu ambavyo vina access ya ulimwengu wa roho na kuhusiana na viumbe vya rohoni, malaika na kadhalika, ambao wanaweza kukusaidia kazi huku duniani. Ya? Ningependa sana watu wapende kuomba, kwa sababu kuomba kutakusaidia sana kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vita ambavyo vinapangwa na kupigwa kwenye ulimwengu wa roho, usivyovitingua katika ulimwengu wa roho kupitia maombi, vitakupata kwenye asili. Na vikupata kwenye asili utakuwa wa mwili na utaumia kwenye mawazo. Na hilo ndio bao la asubuhi.